Tasoma Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7
Mpaka wa 9, mpaka wa 9 samahani.
mpaka wa 9. Tasoma. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula. Mstari wa 3, basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa huko umo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya kupambazuka, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kipimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia, kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kipimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kuiponya nafsi yao.
Nafsi yao. Sema tena amena.
Amen.
Utamalizia mpaka ule mstari wa 9, sawa sawa.
Yes.
Na pipi wa pili naomba nisome mstari miwili tu ya Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 24 na 25. Sura ile ya 6 mstari wa 24 na 25. Soma mstari miwili tu.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Ikawa baada ya hayo, Beni-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria. Sura 25 mstari wa 25. Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakahusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha. Amen.
Amen. Sema mshindo wa Bwana. Sema tena mshindo wa Bwana.
Mshindo wa Bwana.
Kanisa, wakati Israeli kama nchi inakuwepo duniani, haikuanza na nchi. Israeli ilianza na mtu. Sema mtu. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Yakobo, ambapo siku moja wakati amelala alipigana na malaika, akang'ang'ana malaika kwamba ambariki. Na wakati ameng'ang'ana, basi malaika wakati anambariki akimwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Na yule Israeli baadaye alizaa watoto 12, na wale watoto 12 ndio wakazaa nchi inayoitwa Israeli, kwa maana Israeli ina makabila 12, na hao ndio watoto wa Israeli, yani mzee Yakobo. Sema mzee Yakobo. Wakati maisha yameendelea, wakaja watu na kuondoka, wakaja watu na kuondoka, wakaja watu na kuondoka. Akazaliwa mtu mmoja anaitwa Daudi, na yule Daudi akafanywa na Mungu kuwa mfalme wa nchi ya Israeli. Biblia inatuambia Daudi alifanya mambo mazuri sana katika ile nchi ya Israeli mpaka Mungu akamfanya akaishi maisha yake yote, akalala akaenda kwa baba zake. Wakati Daudi amekufa, akamwachia mtoto mmoja aendelee kumiliki Israeli kama mfalme. Huyu mtoto alikuwa anaitwa Sulemani. Mambo yakaanzia pale, mikiki mikiki ya Israeli. Sema tena mikiki mikiki. Wakati huyu Sulemani amekuwa mfalme katika nchi ya Israeli, Biblia inasema akaamua akaoa wanawake wengi zaidi ya 1000, kwa maana ya masuria kama 700 na wake kama 300. Alikuwa na wanawake wengi sana. Na Biblia inatuambia wakati amekuwa na wake wengi, akasababisha moyo wake ukapata kumwacha Mungu, ukaenda kufuata miungu mingine ya wale wanawake. Kuna watu mko hapa, mlikuwa vizuri na Mungu wenu, mlianza vizuri na Mungu wenu, lakini pale tu mlipoanza kuwa na wanawake, mlipoanza kuwa na wanaume, mlinaona Sasa hivi mko watupu kama vile hamna Mungu, lakini aishivyo Mungu asiyetupa Israeli hata kutupa na wewe, atakukokota, atakuweka kwake.
Amen. Amen.
Basi Israeli ikaendelea. Lakini kipindi kile Mungu akakasirika, akamkasirikia huyu mtu anaitwa Sulemani. Na Mungu akasema, kwa sababu umetenda mabaya, ningeiangamiza Israeli, ila baba yako Daudi alikuwa na mimi vizuri. Akasema nitaigawanya Israeli kuwa nchi mbili. Moja akaita Israeli tunaijua, ambao makao makuu yake yalikuwa Samaria, yani Yerusalemu, na nyingine akaigawa ikaitwa Yuda. Kwa kukuwa na makabila 10 Israeli, kwa maana ya Yerusalemu, kwa maana ya Samaria, halafu makabila mawili yakatengeneza Yuda. Sasa story hii tuliyosoma haihusu Yuda, inahusu ile Israeli ambayo makao makuu yake ni Yerusalemu, yani Samaria.
Preach.
Sawa sawa eh? Sawa sawa eh? Sasa miaka ikaenda, wakaanza kuishi, wafalme wakaja na kuondoka, wakaja na kuondoka. Na Biblia inatuambia kwamba kulikuwa kuna maadui wengi sana wa Israeli, yaani ile nchi kama nini? Israeli. Na Israeli kipindi hiko walikuwa kwenye mji wa Samaria, mji mkuu, yaani kama vile Dodoma tuchukulie mfano ule mji mkuu walikuwa wameuzungushia ukuta kiasi kwamba adui hawezi akapita. Wakati wamezungushia ukuta adui hawezi akapita. Kuna mfalme mmoja wakati walikuwa super power duniani, wa nchi moja inaitwa Shamu. Kwa sasa hivi nchi inaitwa Syria. Hiyo Syria sasa hivi ilikuwa inaitwa Shamu zamani, na hii Yerusalemu sasa hivi ilikuwa inaitwa Samaria zamani. Huyu mfalme wa nchi ya Syria akaamua kwenda kutaka kuwatesa wana wa Israeli, na Biblia inatuambia alichokifanya, kwa sababu ile Samaria ilikuwa imezungukwa na ukuta, Biblia inasema akaenda akaamua kuusuru Samaria. Maana yake akauzunguka Samaria, kwamba mtu akitoka kichwa chake ni mali ya watu wa Shamu. Kwa hiyo Israeli nzima kwa maana ya Samaria wakabaki wanakaa ndani siku zote. Sema ndani siku zote. Sasa kuanzia huo mstari tuliosoma wa ile sura 7, wa ile sura 6 inasema hivi, wakati wameihusuru Samaria, kule ndani watu hawatoki kwenda mashambani, hawataki kwenda kwenye biashara, kukaanza kumalizika vyakula ndani ya ile ukuta wa Israeli. Mule ndani hawana chakula, wanakufa kwa njaa, wanakufa kwa shida. Kwa sababu gani? Mfalme adui yao kausuru ile nchi. Sikia nikwambie, wewe ambaye sasa hivi umekuja hata hauna chakula nyumbani, labda umelala nyumbani hauna chakula, sikia nikwambie, kwa Mungu ilivyo, hawezi kukuleta duniani asikupatie chakula. Ukiona mpaka chakula kinakushinda, ujue kuna maadui wamekuzunguka, ama unawajua ama huwajui, wamekuzunguka. Ukitoka nje kwenda kufanya biashara, wanakata biashara. Ukitoka nje kutaka kufuata uolewe, wanaikata ile ndoa. Ukirudi nyuma ati uzae, wanafunga tumbo. Ukienda kufanya biashara, kazi inaharibika. Lakini sikia, leo unanisikiza, kama mwana wa nabii aishivyo, Mungu aliye hai aishivyo, leo utatoka.
Yes. Yes. I receive.
Amen.
Preach, mwana wa nabii.
Yes, I will preach. Hii ni moja kati ya kazi yangu duniani. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Sikia nikwambie, kuanzia leo hii, wale adui zako wanaojitamba wakiwa na pesa, wanajitamba wakiwa na mali, wanajitamba wanakuroga, leo Mungu ataenda kuwahusuru, atawazunguka, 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 na akishakuwa amewazunguka wataanza kusikia njaa.
Yes.
Ndio maana wana Waswahili wanasema adui muombee njaa. Hebu sikia nikwambie, acha malaika wa Bwana wakawazunguke waganga wa kienyeji wanaokuroga. Acha malaika wa Bwana akamzunguka yule jirani yako anayekuroga.
Amen.
Kama anakusudia ufe, afe mwenyewe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Moto.
Hapa ndipo napoona kwamba Mungu akitetea watu wake, haijalishi wamefungwa kiasi gani, huwa anawatoa, anawafungua, anawasaidia.
Amen.
Nakwambia hivi, wamejipanga kukufanyia kesi, wameenda mahakamani, lakini Mungu ananiambia kwamba ile kesi yeye ndio hakimu wa kweli, hakimu wa haki, atashuka miongoni mwa mahakimu, halafu utashangaa hiyo surprise. Hakimu anasimama, atagonga nyundo, aseme imekwisha hii hukumu, anakupatia haki yako.
Amen. I receive.
Piga makofi mazuri zaidi.
Hallelujah.
Mungu anakupatia haki. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Nasema hivi, kesi zako zinaisha sasa hivi.
Amen. Oh yes.
Sijaona watu wenye kesi hapa. Nasema kesi zako zinaisha sasa hivi. Wamekuendea kwamba wewe ni mke umevamia ndoa ya mtu, wakati yule mwanamke wa kwanza alikuwa anamtesa huyu mwanaume.
Uh-huh.
Sikia nikwambie, Mungu akiamuaga, Vashti anatoka, Esther anaingia.
Yes.
Wewe ni Esther, wewe ni Esther, wewe ni Esther, wewe ni Esther, wewe ni Esther.
Yes. Uh-huh.
Kuanzia
Oh yes.
Biblia inasema kwamba wakati wanaendelea kuishi katika ile njaa, sema njaa, walifika point mpaka wakawa wanakula vichwa vya punda. Vichwa vya punda wanauziana. Wakafika point wakakosa mpaka vichwa vya punda, wakaenda kutafuta njiwa. Njiwa wanapojisaidia. Njiwa wanafanyaje? Wanapojisaidia. Si unajua njiwa yeye hata akitoka nje ya geti, akitoka nje ya ukuta, Washami hawatampiga. Si ni njiwa? Ataenda anachukua chakula, akija akijisaidia, wanaokota yale mavi ya njiwa, wanauziana, wanaanza kula mavi ya njiwa. Sikia nikwambie, hata kama tunajua ni mavi, hata kama tunajua nini ni mavi, lakini alikuwa ni mavi ya chakula. Ni mavi ya nini? Ya chakula. Hata kama unamwona yule mume wako ni mlevi, lakini ni mume wako akupatia maisha. Sijaona makofi ya watu hapa. Usimdharau. Usimdharau. Hata kama unaona mume wako hana chochote kile, kama vile ametengwa, hana maana. Sikia nikwambie, ilitokea kipindi cha Kikwete wakati yuko rais pale Moshi, kuna mwalimu mwanamke alikuwa kaolewa na mtu amesoma degree ila hana kazi. Wakati huo akiishi, mwanamke akiwa mwalimu ana provide kila kitu ndani ya nyumba. Siku moja akawaita wale marafiki zake, akawaambia nimechoka hii hali ya kumlisha mume wangu. Marafiki zake wakamwambia ukome kusema hayo maneno kwa sababu hujui kesho ya huyu mtu. Sikia nikwambie, ilishangaa yule mwanamke akatulia, akamwangalia mume wake, akasubiria, akasubiria. Siku moja Kikwete, wakati anatoa matangazo ya watu aliowateua kuwa wakuu wa wilaya, jina yule jamaa likaemo ndani ya wakuu wa wilaya. Yule mwanamke aliyekuwa anamtunza mume akajikuta anaingia ikulu ya wilayani.
Hallelujah. Yes.
Ikulu ya wilayani. Usimdharau mwanaume wako, inawezekana lakini saizi hujui kesho yake, hujui kesho yake.
Yes.
Na mara nyingi watu wenye destiny kubwa huwa wanapigika kwanza, maana Bwana anawatengeneza wamtegemee yeye.
Kabisa.
Usimkimbie, kaa karibu na upunguze vigezo. Kama mchumba wako hana kitu, Mungu anakusurprise ukimkubali kole.
Amen.
Sema imeingia. Sema tena imeingia.
Imeingia. Imeingia.
Sawa sawa, eh? Kama imeingia piga makofi mazuri sana.
Sana.
Ah, wewe umeelewa tena, wengi sana wanaelewa sana hapa. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Sikia nikwambie, mimi unayeniona hapa ninaitwa Joshua, jina ambalo nimepewa na baba yangu wa kiroho Prophet Elisha Muliri.
Amen.
Jina langu la wazazi wangu ni Renatus. Renatus maana yake born again au born king. Sasa Waingereza hapo ndio watakaoelewa. Lakini nabii aliponiona akaniita Joshua. Kipindi hicho nimemaliza degree ya kwanza ya chuo kikuu cha Dodoma. Nimekaa nyumbani sina chochote kile pale Dodoma. Nikataka kuondoka, nitoke Dodoma nirudi zangu kwenye mkoa wangu ambao ninaujua mimi. Na wewe kama unaujua siri yako.
Sawa.
Sawa sawa. Nilivyokwenda Mungu akaniambia rudi Dodoma. Nikarudi Dodoma pale. Wakati narudi Dodoma ndo nikakutanisha na Nabii Elisha Muliri. Mungu akaniambia nenda kaonane na huyu mtu. Nilipoenda kuona naye, sikia nikwambie, kama mnamfahamu baba yetu huyu hapa kwenye hii picha, hamjawahi kumuona. Huwa akisimama hapa, unaona kabisa nini niliheshimiwa fulani limesimama, yani limetuna hivi, limependeza hivi, li handsome hivi, limesimama hapa.
Ndio. Ndio. Hallelujah. Yeah. Yeah, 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 moto.
Monsieur le chanteur.
Aha.
Hasa na upako wa ajabu.
Yes.
Sema tena amina. Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi gani?
Amen.
Mimi nilikuwa kama partner wake kanisani wakati wote. Mimi nilikuwa nikisimama hapa kuanzia Dodoma, nimevaa ndala ya sandals, vikoba zifi, nimeviazima kwa mjeshi mmoja, mwanajeshi mmoja.
Aha.
Alafu nimeviharibu jeshi. Mungu awabariki sana. Mnakuwa na upendo kuliko hata wengine wengine hawa wa kazi kama za kwenu. Sema tena amina.
Kabisa. Amen.
Akaniazima vile vikobazi, vikaisha. Sema vikaisha.
Vikaisha.
Nimekaa hapa. Nimechoka. Nina nguo mbili tu. Unajua kuna vile vitambaa huwa vikiisha vinakuwa na kama vile viupele fulani hivi. Inajivuta hivi, inajivuta hivi, inajivuta hivi, inajivuta. Kwa hiyo ukisimama ni kama uko unaokota maharage. Nimesimama pale. Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Wakati nimesimama pale, nikaanza naye kanisa sehemu ya kwanza, tukahamia sehemu ya pili, tukahamia sehemu moja inaitwa Jamatini.
Amen.
Kutokea Jamatini Dodoma ndio nikapelekwa Dar es Salaam mwezi wa 12 mwaka 2013 ili kusudi niende nikaanze kazi. Lakini kabla hapo, sikia nikwambie, nilikuwa nimekonda, ni kabaya, yani kabaya vizuri mno, kabaya hivi. Yani kabaya, kamekonda, yani unasikia hizi huku kuna mashimo hapa. Na unajua nina dimples ambazo hazipo. Kamekonda ka Joshua. Halafu baba ananiambia wewe ni shujaa. Namwangalia. Sasa siku moja kuna mbunge nikamwalika. Mimi nimekuwa na marafiki wengi wengi tangu nilikuwa ni mtu maskini, sina kitu, lakini nilikuwa nakataa kuwa maskini. Kuna mbunge mmoja alikuwa Jimbo moja mtanitafuta sasa hivi sio mbunge, lakini aliteuliwa na Magufuli tu hapa nyuma, pia akawa mkuu wa wilaya sehemu. Jina lake anaitwa Moses Machali. Sasa yule alikuwa ni rafiki yangu. Na wakati niko Dodoma alikuwa tunakuja kumtembelea mpaka chuoni. Sasa wakati yuko bungeni akaniambia nataka nikaende nikaonane na nabii wako. Mtoto wake alikuwa ana shida kidogo. Nikamleta yule mbunge ndani ya kanisa. Na sikutaka watu wajue, maana watu wengi wanapendaga sana kanisani kuombaomba.
Kabisa.
Na mkome.
Ndio.
Unaona? Hasa bwana akaingia, nimewakamata hilo. Akaingia mbunge na mke wake pale wamekaa. Moses Machali na mke wake na mtoto wao. Amekaa tulia, anaangalia tu. Unajua ana akili, anakuwa na akili nyingi sana yule jamaa. Ametuangalia, mimi nimekaa hapa nasimama, niko nachukua mafuta papa anawapaka watu. Anawapaka watu. Akaniangalia mimi nilivyo na yule nabii wangu alivyo. Tofauti kabisa. Yaani tofauti kabisa. Lakini mimi huwa naamini Mungu tu. Na sikuwa namwangalia nabii kuchukua kitu. Nilikuwa naangalia nabii kuchukua kitu cha ndani ndani yake.
Yes.
Na sasa unaniona. Na sasa unaniona. Sio miaka mingi sana lakini na sasa unaniona. Halafu na utaendelea kuniona.
Na unaonekana.
Kama hutaendelea kuniona utaendelea kunisikia na kunitazama kwenye TV ukijua kwamba kuna Simba Tanzania.
Ndio. Aha. Yes.
Sema tena amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Bwana, katika ule umasikini, sema ehe. Si nikajisikia umri wangu wa kuoa umekaribia. Maisha haya niwaambieni.
Acha kabisa.
Wakati tena najisikia kuoa, nikaongea na mama nabii ambaye ndio huyu mama Magi. Akaniambia hivi, si uoe fulani? Kuna dada alikuwa superstar sana mle kanisani. Unajua mara nyingi kuna madada wa superstar hata makanisani. Si uoe fulani? Nikamwangalia mama, nikasema sawa. Siku moja kwenye mkesha wa vijana, nikaamua kumwambia yule binti, wewe ndio utakaye kuoa. Nikamtumia ka message siku katigo siku kavoda kadi kamoja. Nakwambia nilishushiwa maneno nyie. Yaani mimi namtumia message moja, alishusha hayo maneno. Kwa nini ndio nakafunza kuvaa? Mungu wangu, nikaangalia. Nikasema hatari sana. Alishusha maneno ya hatari. Na nikasema kwa sababu mimi nilikuwa kiongozi wa vijana, halafu yeye ni msaidizi wangu. Of course nilimweka kwa msaidizi kama katibu kwa sababu hiyo pia. Yaani nilikuwa natengeneza mazingira, lakini nilikuwa na mazingira yamegoma.
Pale pale.
Sawa sawa. Sio na mambo ya ajabu sana. Akanikataa kata kata. Kata kata. Akanikataa mpaka anaambia watu, anawaambia watu, anawaambia watu. Nikamwambia basi njoo tuongee. Mimi nimemaliza, mimi ni kiongozi. Sitaki mambo yaendelee sana kwa sababu gani? Taaribu nini? Kanisa kama umekataa. Si umekataa tu jamani. Tumekataa. Sasa mwingine nini tena? Umekataa nimekuacha. Na ukataa bwana, ukimkataa si umwache sasa aendelee na maisha yake. Maneno mengi ya nini? Nyie mnapenda sana story, tutamalizia siku nyingine. Nimegundua nyie mnapenda sana story. Wengine wanataka mashira watu nyie. Mwanza piga makofi mazuri.
Sema hutaolewa, lakini mbona washangaa?
Basi niwaambieni, Mungu akanipa kazi, sema kazi. Na nilikuwa nakataa kupata kazi yenye mshahara wa namba zinazopungua 7. Nilikuwa naomba Mungu, sitaki mshahara ambao unapungua namba 7. Yaani angalau namba 7 ziwemo mfululizo. Nilikuwa namwambia japokuwa si namba 7 ziwepo. Ni kama umeimba na Mungu akanipa hiyo hiyo. Bwana, nilipata tu kazi, nikaanza kuona zile message sasa za kwenye WhatsApp, za kwenye WhatsApp. Zikasema ninaona mara kamsichana kako hivi na kama mwanaume kako hivi. Natumiwa. Naangalia sema jinga wewe, haunipati ng'ombe. Sikia nikwambie, Mungu akanipatia wa kwangu ambaye Mungu aliniambia nenda ukaoe tena Dodoma fulani. Nikaanza mpaka kumtafuta fulani, yupo hayupo. Hakuwa superstar, lakini alikuwa ni mwana maombi, na kumbe amebeba moyo wa mama, amebeba moyo wa mama mchungaji. Sikia nikwambie, kuna watu mmekaa hapa chini, mna mioyo kabisa ya mama, watu wanawakataa. Msiangalie kukataliwa. Mungu anakutengenezea mtu, atakupatia macho, utamgundua. Huyo ukimgundua atakulea, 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 utafurahia.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Na kwa vijana, ukiwa hapa ukajikuta bado maisha ni magumu, unaweza ukataliwa. Mara nyingi sana mtu mwenye destiny, Mungu kwanza huwa anamfunika asijulikane, asionekane mwenye kamwili, asitamanike. Sema asitamanike.
Sitama.
Asitamanike. Ili kusudi Wasije wakumharibia. Mara nyingi sana shetani huwa anaita kwanza vile virembo virembo vya kukuharibia. Si kwamba wao sio watu wa Mungu, ni watu wa Mungu, lakini hamna connection. No, you got no link ya kimungu. Yaani ni mtu wa Mungu ana link yake na mtu mwingine, lakini shetani anaweza akamsogeza ili kusudi muharibiane. Lakini sikia nikwambie, Mungu huwa anawaficha wa vijana wanabaki kama masikini ndani ya kanisa, ili kusudi wakati Mungu anataka kuwainua ndio katokea kasichana kamoja katakomkubali na ubaya wake na kushindwa kwake na umasikini wake, katamkubali.
Yes.
Kakimkubali touch, Mungu anaanza kumuinua yule mtu. Halafu unashangaa waliomkataa wanamtafuta.
Amen.
Tenda makuu, tenda makuu, ulimwengu waone kwamba.
Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen.
Kama nako sema napokea.
Amen.
Sema tena napokea.
Napokea.
Na ndio Mungu akatubadilisha hivi.
Napokea.
Sema tena amina. Basi mfalme, turudi tena kwenye Biblia, sema amina. Mfalme Sulemani alifanya yale makosa, ndio Mungu akatenganisha Israeli na Yuda. Biblia inatuambia siku hiyo wakati wana njaa wakaanza mpaka kula, sema kula. Kula, wanakula mpaka mavi ya nini? Ya njiwa. Mungu akutengenezee njia. Hata kama ni kabaya, lakini kale kanatoka angalau nje ya geti, kanakuletea hela, kanakuletea maisha. Maana wewe ukitoka unapigwa. Acha Mungu akutengenezee njiwa wako ambaye hatazuiliwa na lile geti la wachawi linalokuzunguka.
I receive.
Atatoka nje, atakutafutia chakula, atakuletea. Njiwa ndio yule mwanaume unamdharau, lakini akitoka nje akirudi amekuletea ugali. Njiwa ndio yule mwanamke unamdharau, akienda kapiga biashara moja mbili tatu, anakuja na mahesabu jioni, anakuletea pale ugali. Huyo ndio njiwa wako.
Yes.
Wewe umefungwa na wachawi, umefungwa na waganga, lakini kuna njiwa ambaye hajafungwa bado.
Amen.
Ninamtuma njiwa akuletea habari njema, akuletea habari njema.
I receive.
Kama njiwa ni mwanaume, mwanaume aje akuletea habari njema.
I receive.
Kama njiwa ni mfanyabiashara, akuletea biashara, akuletea habari njema. Kama ni mtu wa serikali, akuijie akuletea habari njema. Anamuona njiwa asiyefungwa anakuja kwako. Pastor Peter, Mama Efsiba wanapaa, hawajafungwa, wakatoka Dar es Salaam wakawakuta nyie hapo ndani ya Mwanza, hamwezi kutoka, wakapaa na habari njema, wakaja njiwa ndani ya geti wakakufungulia.
Hallelujah.
Leo hii una furaha.
Tena washuhudie kwamba wewe uko pamoja na mie. Yesu.
Sema tena amina.
Amen.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Amen.
Sasa njiwa wakaendelea kuweka chakula. Sema tena amen. Chakula cha njiwa kikaisha. Chakula cha njiwa kikafanyaje? Kikaisha. Kilichofuata ndugu zangu nisema
Ehe.
watu wakaanza kula watoto wao. Biblia inasema mwanamke mmoja na mwenzake wakakubaliana tule watoto. Yule mwanamke mmoja akakubali siku ya kwanza wamli, wakamchinja mtoto, wakamtokosa maji kwenye moto, alafu wakampiga msosi. Watoto wao kuzaa. Sasa kesho yake ikawa sasa yule mwanamke mwingine roho ikamuuma kuachia nani? Mtoto. Sikia nikwambie, mnaishi na watu, lakini kuna wengine wamewaendea kwa waganga kienyeji. Mnaishi na wame zenu, wengine wame zenu ni watu ambao wanatoa kafara watoto wenu. Wanatoa kafara watoto wenu, wanawachinja watoto wenu. Na ninaona watu ambao wame zao na wake zao, wengine wameenda kwenye viti vya waganga wa kienyeji, wakaambiwa watoe kafara watoto, wakawachinja watoto wao, watoto wakafa. Wengine watoto wenu wamekufa si kwa sababu ya kifo cha kawaida, na wewe unajua ni kifo ambacho si cha kawaida. Wakati mwingine unaona kabisa, ukiota ndoto unamwona tena mtoto wako anakuambia bado nipo. Sikia nikwambie, ni watu ambao walikwenda kwa waganga wa kienyeji wakaagizwa watoe damu ili wapate utajiri, maana walitoa damu za ndege hazikutosha, bado wana tamaa ya kuwa matajiri. Wakatoa damu za wanyama hazikutosha, bado wana tamaa, wanataka kuwa matajiri zaidi. Sasa hivi wameagizwa watoe damu za watoto wako ili kusudi waongezeke viwango vya kuwa matajiri. Sikia nikwambie, mambo haya yalitokea hata kipindi cha nyuma, watu katika njaa, katika umasikini, wakiwa na njaa utajiri, wakiwa na njaa chakula, wanatoa makafara ili kusudi wafe. Lakini sikia sauti hii, kama Mungu aishivyo, yeye anajua viumbe vyake alivyoviumba toka Alfa tena mpaka Omega, mwanzo umemkuta na mwisho utamwacha. Yeye anaitwa Jemedari, Mungu Mwokozi, mwenye pawa ya kufufua, aliyemfufua Yesu kutoka wafu baada ya siku tatu. Leo anatuma malaika wake, wale watoto wako wanaougua, wanaopata shida kwa sababu ya kafara, Mungu anawatengenezea uponyaji saa hii as I'm talking.
Amen.
Watasimama, watatembea tena, watafaidika tena, watanufaika tena.
Yes. Yes.
Sema Sijaona watu wenye kuelewa mahali hapa.
Tenda makuu, tenda maajabu, dunia yote ijue.
Amen.
Natabiri yeye ambaye amekula mtoto wako, Biblia imesema watakula nyama zao wenyewe, watakula damu zao wenyewe.
Yes. Yes.
Waliopanga mtoto wako afe, wale nyama zao wenyewe, wale nyama zao wenyewe.
Aha. Oh Yesu. Oh Yesu.
Waliopanga mama yako afe, waliokupangia wewe ufe, nasema kama mwana wa nabii, wale nyama zao wenyewe, wale damu zao wenyewe.
Aha. Aha. Hey.
Wewe hautakuwa a victim, hautakuwa victim, hautaharibikiwa.
Hallelujah. Oh Yesu.
Nasema wakakaa pale
Hallelujah. Ashuhudie kwamba wewe u pamoja nami.
wakala ile sawa sawa. Walipokula nyama akaanza kuogopa. Kuna watu mko hapa mmeshafanya makubwa sana waganga wa kienyeji. Saizi mganga wa kienyeji yuko anakudai mtoto wako, unaanza kutoroka. Maana sasa ameguza penyewe, unaanza kutoroka. Unawaza sisi utamkimbia aje? Kama uko mahali hapa, mtu ambaye amekwenda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji akakwambia kwamba anataka mtoto wako amuue ili kusudi uweze kufanikiwa zaidi. Sikia nikwambie, huo ni uongo mkubwa na ukatae. Vile umekimbilia hapa, kaa hapa, katulia kama upo vile.
Yes.
Tulia. Kwa sababu Mungu anakwenda kumfunika mtoto wako na kazi yako na biashara yako na mke wako na mume wako na baraka zako. Utakuwa ndani ya upako halafu unafanikiwa. Hata sisi tuko ndani ya upako tunafanikiwa. Hatujui mganga, tunamjua Yesu. Sikia nikwambie, natangaza anayekutafuta ili kusudi achukue mtoto wako, maana ulikuwa unamtumikia yeye mganga kienyeji, leo na kazi na kazi na kazi.
Amen. Hallelujah.
Wakati wanaishi vile wale wanawake, si ndio yule mwanamke akamwona mfalme anapita juu ya nani? Ya ile geti kubwa, ule ukuta mkubwa. Akamwona kule juu anapita. Alipomwona anapita, yule mfalme, yule mwanamke ambaye mtoto wake alikufa, au alimchinja, akafanya mashtaka kwa mfalme. Akamwambia mfalme, huyu ameniibia, tumekula mtoto wangu. Yeye hataki tule mtoto wake. Mfalme akamwangalia akasema, mimi nisipokusaidia, Mungu asipokusaidia mimi nitakusaidia nini? Lakini aliposikia kumbe wanakula mpaka watoto, mfalme akasema, akararua mavazi yake, pash! Akararua mavazi akatupa chini yale majoho ya kifalme. Ametupa majoho ya kifalme, kumwangalia ndani, Biblia inasema watu wote wakamwona, na kumbe ndani alikuwa amevaa mavazi ya magunia. Mavazi ya magunia maana yake ni maombi kwa kipindi kile, kwamba kama tatizo limetokea, wafalme walikuwa wanavaa mavazi ya magunia ili wakuomba Mungu kwa kulilia. Na kumbe yule mfalme alikuwa amevaa ndani mavazi ya magunia na juu amevaa joho la nini? La kifalme. Nikagundua kumbe watu huwa wanajifanyaga hata kuomba wanaomba kile kiheshima heshima, you know, naomba kiheshima na suti na nini, siwezi kukaa chini, you know, siwezi kukaa kwenye vumbi kama hili no. Hajakutana ndugu yangu na matatizo. Mfalme alipogundua mpaka watu wanakulana, akatoa ile joho akabaki na maombi. Sikia nikwambie na kutangazia kwamba Mungu asisubiri wala asisubiri mpaka upate shida nyingi sana ndio uje kwa Mungu. Upate shida nyingi sana ndio uje kwa Mungu.
Yes.
Sikia, njoo tu mapema, maana Mungu ananionyesha watu wenye roho za maombi hapa lakini zilizokufa. Njoo tu mapema kwa Bwana, usihangaike sana, maana Mungu ananionyesha kwamba kuna watu wanakuja wako smart, lakini ndani yao mioyo yao inalia. Hapa mlipokaa mna huzuni ndani yenu, mko smart ndio nje, lakini ndani kama vile mnakufa. Sikia nikwambie, kabla mambo hayajatokea magumu sana, kimbia kwa Bwana, ukajionyesha kwa Bwana, ukajionyesha una shida, usivae yale majoho, ukajionyesha kama uko mkuku uko juu sana.
Yes.
Mungu anakutaka na atakusaidia. Sema tena amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi mfalme akatangaza akasema, kwa sababu watu mpaka wanakulana, halafu kuna nabii hapa mjini. Sema nabii.
Nabii
Akasema leo Mungu anifanyia kama hivi, kama sitakata kichwa cha nabii. Nabii alikuwa anaitwa Elisha. Sema tena Elisha.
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 Wakati hapo ndo inaanza, ndio story ya mshindo wa Bwana ukaanza kutokea. Naanza kuona story ya mshindo wa Bwana ikianza kuingia kwenye miguu yako saa hizi, kwenye miguu yako saa hizi, kwenye miguu yako saa hizi.
Aha. Amen. I receive.
Sema tena amina. Sema tena amina.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba mfalme wakati amepanga kumuua Elisha, kwa sababu Elisha uko nabii mjini, halafu watu wanakuwa na njaa mpaka wanataka wanalala wao kwa wao. Wewe nabii ni mtu wa namna gani? Akasema nitakwenda kukuua ewe Elisha. Biblia inasema mfalme akatuma mjumbe mbele yake. Mfalme akiwa nyuma, kuna mjumbe mbele yake, alikuwa anamwamini, anapigana vita. Akamwambia nenda ukafyeke kichwa cha nabii Elisha. Wakati huo huo, wakati wanakwenda, Biblia inasema Elisha alikuwa ndani na wazee wa Israeli wanapiga story. Unajua watumishi wa Mungu hata kama anapitia shida unakutana na amani tu ndani yake.
Njaa iko mjini, lakini bado anapiga tu story. Ana amani ndani yake. Sikia nikwambie, ukiwa vizuri na Mungu, hata kama huna hela, unakuwa na amani ndani yako. Hata kama huna mume, unakaa na amani ndani yako.
Yes.
Hata kama huna fursa, huna kazi, unakuwa na amani ndani yako.
Amen.
Kuna kiamani fulani hivi, mpaka unaingia kanisani uko kwa walokole, unawashangaa hivi wale wanacheza vile, lakini mbona kama vile ni maskini kuliko mimi.
Ndio.
Ana raha gani? Sikia nikwambie, silaha haiko pesa, wala mavazi, wala manyumba, wala magari. La ipo kwa Bwana ambaye akishusha ndani yako hautaangalia una nini ili kusudi una furaha.
Amen.
It's not a conditional love. It's not a conditional joy. Inakuwa ni unconditional. Haijalishi hali, haijalishi mazingira. Unashangaa una raha ndani yako. Wengine hapa mnapitia kwenye moto lakini mna raha. Mungu aibariki raha yenu na awapatie awazimishie ule moto.
Yes.
Mnapitia kwenye shida lakini mna raha.
Amen.
Mungu aongeze raha yenu, alafu muendelee kutembea vizuri. Mnapita kwenye mvita nyumbani lakini mna raha. Mungu aongeze raha yenu na afunike kabisa, awafanikishe.
Amen.
Sikia nikwambie, raha jipe mwenyewe.
Kabisa.
Nabii kumbe alikuwa anapiga zake story na wazee. Sema wazee.
Wazee.
Wakati anapiga story, Biblia inatuambia akakatisha story, akawaambia wale wazee, sikilizeni, ninaona mjumbe wa kuua anakuja kutaka kunikata kichwa changu, na mfalme nyuma yake anamfuata. Kumbe nabii akiwa ndani ya chumba na wazee tayari ameshaona adui anapokuja. Sikia nikwambie, sikia nikwambie, ukiwa vizuri na Mungu, ukiwa vizuri na Mungu, kabla lile baya halijakupata, Mungu atakuonyesha ili kusudi ulishinde.
Yes. Amen.
Na amesema hata ruhusu mabaya yampate mtumishi wake kabla hajamwambia. Kabla hajamwambia. Na unajua kabisa uliota ndoto mtoto wako anakufa na hukujua cha kufanya, ndio maana mtoto wako akafa. Wenzako wa Kristo waliokaa vizuri na Bwana wakiota ndoto mtoto wao wanakufa, wana kitu cha kufanya kubatilisha hiyo kitu na mtoto tena akaanza kuishi.
Uh-huh. Mm-hmm. Yes. Yes.
Maana si kwamba zile ndoto za kifo unazotaga mwenyewe, hata Wakristo pia wapo ambao huwa wanaotaka ndoto za kifo, lakini tofauti yao na wewe ambaye sio Mkristo ni kwamba wao wakishaota kuna namna wanajua wa kurectify na kurevert na kusend back kwa aliyetuma, halafu wakakaa sawa.
Yes. Yes.
Sikia nikwambie, wewe unanisikia, Bwana atakuonyesha maadui zako kabla hajakufuata.
Uh-huh. Amen.
Atakuonyesha maadui zako kabla hajakufuata, na wakikufuata wale maadui zako, amka usiku useme, Bwana, nimeona nakufa, nimeona mwanangu anakufa, nimeona mtu anakufa.
Amen.
Sikia nikwambie Bwana, mimi leo nakataa. Umesema katika neno lako, neno lako ni uzima. Sema neno, utashangaa ukisema hayo, kuna upanga unashuka wa malaika, akiushusha ule upanga atawafyeka maadui zako.
Yes. Uh-huh.
Piga makofi mazuri zaidi. Wanawake ambao mnaota ndoto, mnazaa watoto, mnaota ndoto mnanyonyesha, mnaota ndoto mmefunga ndoa, mnaota ndoto kama vile una watoto, una ujauzito, lakini kihali halisi hauna ujauzito. Mungu ananiambia sahihi, yuko anatuma mtikisiko ndani yako sahihi.
Yes.
Anatuma mtikisiko ndani yako sahihi.
Uh-huh.
Kwa sababu yule ambaye anakuonyesha vile ni jini mahaba anayekaa ndani yako, na akikaa ndani yako anakula mayai ya mwanaume. Kila mwanaume ambaye amekutana naye anameza kama joka hivi. Na Mungu anaonyesha huyo joka, wewe nyoka, popote pale ulipo, ninakuapisha kwa jina la Yesu Bwana wa majeshi, kuanzia sahihi, ewe nyoka unayekula matumbo ya huyu mama, unazuia asizae watoto, analia kila siku, anatamani kuacha ndoa, ninakuagiza sasa hivi uanze kupiga kelele yako, ninakurushia mishale ya moto kwa jina la Yesu, nakurushia mishale ya moto ewe jini mahaba, na kuona ukitikisa mkia, na uchoa moto wa mkia wako, na uchoa moto wa mkia wako, na uchoa moto. Ndio yule pale, ndio yule pale, namuona neno la Bwana likishuka huwa linakuwa na macho ya kuona. Sema macho ya kuona.
Macho ya kuona.
Sema macho ya kuona.
Macho ya kuona.
Unakula mayai, unakula mayai, unakula mayai, unakula mayai. Ninakurushia moto kwenye tumbo la uzazi hilo, kwenye tumbo la uzazi hilo. Umemkalisha na mwanaume miaka zaidi ya 10 20, hawezi kuzaa mtoto. Ninakuchoma na moto mwili mzima, ninakuchoma na moto moja chini hapo. Haya, tembea kama nyoka, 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 rudi huko. Na kuchoma moto, na kuchoma na moto mwili mzima, na kuchoma na moto. Utapiga kelele, hawezi kuvumilia huu moto. Ninakuchoma na moto mwili mzima.
Kuanzia kichwani mpaka kwenye miguu. Ninakuchoma na moto. Sema hilo. Sema kidogo, sema hilo.
Hilo. Hilo.
Hilo.
Hilo.
Unajua Mungu mbinguni huwa anapiga kifua akiwacheka miungu eh. Na si watu yacheke. Hilo. Mleteni hapa, mleteni hapa, msamishe mumlete hapa.
Hilo.
Ndio jua kama Mungu anaona, sema anaona. Sema tena anaona. Na atanionea na mimi.
Anaona.
Atanionea na mimi kwa jina la Yesu. Ewe pepo, jini, shetani uliyelaaniwa kwa laana, na mimi nakulaani kwa laana. Huna adabu. Sema tena hana adabu.
Hana adabu.
Nina ruhusu moto kuanzia kwenye miguu hii ianze kuchoma. Kuanzia kwenye miguu hii ianze kuchoma. Unafanyaje? Unafanyaje? Unaumia? Unaumia? Wewe mtu amuumiza nafikiri alifurahi. Anakosa mtoto nafikiri haumii. Jino kwa jino leo. Upanga kwa upanga. Na ninasema yote anayekutesa leo. Leo anayekutesa, yale mateso tutamrudishia mwenyewe.
Yes.
Yale mateso tutamrudishia mwenyewe. Tutamrudishia mwenyewe. Tutamrudishia mwenyewe. Ninashusha nyundo kwa mkono huu. 1, 2, 3. Pash! Kisha habari yako. Piga hizo makofi. Na mwingine hata yupo. Wewe unafanya nini ndani? Wewe unafanya nini ndani? Unafanya nini? Sema haraka. Okay, sema haraka, unafanya nini ndani? Unafanya nini ndani? Ninaona malaika akianza kutembea na kugusa kila mtu hapa. Naona malaika akiwa na upanga kabisa. Anaenda kutenganisha roho na nafsi. Mashetani anaanza kuondoka sasa hivi.
Yes.
Utashangaa tatizo lako hata kuzaa mtoto, una mashetani mengine lakini utaanza kulipuka hapa hapa sasa hivi.
Uh-huh.
Wewe ukiota ndoto unaanza unapaa kichawi. Mara unaogolea baharini. Wengine wanafunga ndoa kabisa baharini. Kuna malikia humu ndani, watu ambao ni malikia wa mashetani. Leo sikia nikwambie, Mungu ananionyesha kwamba anapitisha upanga wake hapa, atafyeka mashetani. Atafyeka mashetani.
Amen.
Nasema atafyeka mashetani.
Amen.
Atafyeka mashetani.
Amina.
Ewe jini uliko ndani ya mwili huu, ninakuamuru kwa jina la Yesu, msimamishe juu, msimamishe juu. Leo ni siku yake, siku yako ya mwisho kukaa ndani yake. Ni siku yake ya ufungulivu. Haya, nakuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, kuanzia saa hizi moto ukupenye kuanzia hapa, hapa, hapa. Ninashusha moto kama mishale ya moto. Toka kwa jina la Yesu. Ewe jini mwanaume, nakuagiza ewe jini mwanaume, toka ndani yake. Loose. Sema moto.
Moto!
Mara 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Moto! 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 Moto!
Moto! Ninakushusha chini kwenye kuzimu. Toka ndani yako jina la Yesu. Ninaamuru moto ndio kuchoma ndani yako. Ukuchoma ndani yako na kuchoma na moto na kutenga yule mwanamke na mikono ya adui na kutenga yule mwanamke, kamata, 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 kamata. Na kutenga na kutenga. Moto umeshaanza kupita hapa. Nasema moto umeshaanza kupita hapa. Moto umeshaanza kupita hapa. Wewe umewekewa chura unakohoa sana. Nimewekea chura hapa. Toka! Toka! Toka nje! Toka! Toka! Toka nje! Toka nje! Sema toka!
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 Toka nje kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Unamkolesha mno, unamkolesha mno. Unamkolesha mno. Unakaba shingo yake. Toka nje. Toka! Nasema toka. Toka nje. Mwache. Nasema mwache. Mwache. Naona inatoka. Inatoka, inatoka na vikucha vyake. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri zaidi. Naona Mungu akutendea mambo ya ajabu. Ninapopita hapa naona nguvu za Mungu zikushukia.
Yes.
Zinakushukia nguvu za Mungu. Zinakushukia nguvu za Mungu. Umasikini unakuachia. Nasema umasikini unakuachia. Umasikini unakuachia. Enyi majini mliko mahali hapa. Naona majini mliko mahali hapa. Majini mliko mahali hapa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Hawezi kujificha mbele ya macho ya wana wa nabii. Hawezi kujificha mbele ya macho ya wana wa nabii. Hawezi kujifanya kulala. Unajifanya kumlaza. Unafikiri sitakuona? Peleka mbele huyo. Huyo huyu kunyuma huyo. Peleka mbele. Inawachoma moto mwili mzima. Na wachoma moto. Kwa jina la Yesu. Sema choma. Wewe unajificha nini? Unajificha nini ndani? Na kuchoma moto mwili mzima. Na kuchoma moto. Na kuchoma moto. Niko na watafuta, sema touch. Touch. Sema touch. Touch. Na watafuta hapa. Na watafuta wote hapa. Na watafuta wote hapa. Na watafuta wote hapa. Wote ambao wanateseka kwa jina la Yesu Kristo. Ndio mtajua kwamba Mwanza imepatikana. Na kuchoma moto. Uko unasubiria nini hapa? Hapo unanichafua na kukomesha leo. Unamchafua. Mwana wa nabii unamchafua. Eti anamchafua mwana wa nabii. Na kukomesha leo. Peleka mbele. Peleka mbele. We. Unafanya nini ndani? Unafanya nini ndani? We. Fanya nini ndani? Fanya nini ndani? Fanya nini ndani? Na kuchoma moto mwili mzima. Peleka kwa mwisho. Peleka kwa mwisho. Peleka kwa mwisho. Ninapita msako, sema msako.
Msako.
Sema mtaa kwa mtaa.
Msako.
Mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa.
Mtaa kwa mtaa.
Unajua hapa nilipo kuna watu ambao wananitazama sababu kijana kabisa kabisa anafanya kazi kiasi hicho, wanatamani kama na wenyewe walikuwa wanafanya hii kazi. Ulipo wewe unayetamani sahihi, hicho kitu cha utumishi wa Mungu kipo tayari ndani yako.
Oh yes.
Kipo ndani yako tayari.
Oh Lord.
Kipo ndani yako tayari. Kichochee, Mungu atakubariki. Atakushangaza. Nasema mali hapa. Mali hapa jisache mwenyewe, jisache mwenyewe. Unajua ukishamkaba mtu huwa anaambia jisache mwenyewe. Jisache mwenyewe. Jisache mwenyewe. Jisache mwenyewe. Nasema jisache mwenyewe. Jisache mwenyewe. Jisache mwenyewe mwenyewe. Wewe. Wewe nani? Wewe nani? Mfunike vizuri, mfunike vizuri. Wewe, ulikuwa unakimbia. Wewe. Amejificha yani, amejitunya hivi ni asinione, don't see me, don't see me. Usinione. Hebu mpigie sana tena miujiza makofi mazuri zaidi. Peleka kwa mbele, peleka kwa mbele. Anayechukua wale watakoma. Sema tena amina. Njoo hapa, njoo, sogea, sogea, sogea. Sogea. Nashusha nyundo, chochote kilichotoka ndani yako, na kipiga na nyundo moja, mbili, tatu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena, sema juu mama. Sema juu. Sema juu. Ninarusha mishale ya moto kwenye macho. Ninarusha mishale ya moto. Ewe jini, unamtesa na kumsumbua kwenye uchumi na ndoa yake, mahusiano yake, unamvuruga. Sasa hivi nakuwasha moto kuanza kwenye miguu, na chochea moto, na pasua hiyo ardhi. Na pasua, huwezi kukanyaga chini. Huwezi, huwezi, huwezi. Huwezi. Kwa jina la Yesu na kuchoma na moto mzima. Weka pamoja kwanza. Nataka niwashe moto. Choma na moto mwili mzima. Na kuchoma na moto. Chomeka, pia na mwisho. Pia kwa mwisho. Na kuchoma na moto mwili mzima. Na kuchoma na moto mwili mzima. Kwa jina la Yesu. Na kuchoma na moto. Na kuchoma na moto mwili mzima. Achia maisha yake, toka. Loose, toka, toka, toka. Peke na mwisho. Peke na mwache. Peke na mwache. Na kuchoma na moto mwili mzima. Sema fire! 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 Kwa jina la Yesu. Uchawi wote toka jina lake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe ndio kupaka mafuta kwenye miguu ibadani humo humo. Wewe unafanya nini? Bado unasubiri nini? Wewe unasubiri nini? Niangalie usoni. Niangalie usoni. Bado unasubiri nini? Na kuapisha ewe jini ule kama yake na kupandisha ndani yake. Panda kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Panda kutoka tumboni hapo. Kutoka tumboni na kuchoma na moto mwili mzima. Na kuchoma moto. Na kuchoma moto. Na kuchoma na moto. Hawezi kunikunjia mimi ngumi. Na kuchoma na moto. Na kuchoma na moto mwili mzima. Sema moto! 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 Kwa jina la Yesu, peleka kule mbele.
Ni nani ambaye anataka mashambulizi ya kiroho? Nataka kufanya mashambulizi ya kiroho. Sema tena amina. Nataka kufanya mashambulizi ya kiroho. Kila mtu simama juu. Wewe unafanya nini? Twende. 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 Haraka haraka. Haraka. Unajificha nini na kunyonga? Toka nje. Toka nje. Haya, piga kelele kwa mwisho naondoke. Piga kelele kwa mwisho naondoke. Kwa jina la Yesu. Haya, toka. Toka nje. Toka nje. Na kuchoma na moto wa Yesu Kristo. Na kuchoma na sema fire. Fire. Peleka mbele huyo, peleka mbele. Kila mtu sema juu, kila mtu sema juu. Ninaona moto tayari umeshaanza kuingia. Naona moto umeshaanza kuingia tayari. Weka mikono yako juu kila mtu. Weka mikono juu na wewe. Weka mikono juu haraka. Weka mikono juu. Nashusha nyundo kwenye hicho kichwa. Kwa jina la Yesu Kristo. 1, 2, 3. Enyi majini, toka ndani yake. Na kuchoma moto mwili mzima. Na kuchoma moto. Kila mtu sema kwa jina la Yesu. Sikusikii. Kwa sauti kubwa zaidi. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto. Fire. Fire. Sema kwa jina la Yesu. Kila pepo aliyekaa ndani yangu leo, leo, fire. Fire. Mashemasi kaeni chonjo. Halafu kama wewe ni mtu ambaye sio shemasi, lakini ndani yako unasikia wito wa Mungu, ukigundua watu wanazidiwa mashemasi, saidia watu wanaoanguka wapeleke pale mbele, na Mungu atakuwa anakubariki. Sema tena amina. Ninaona upanga wa Mungu umeshashuka na moto wa Mungu umeshashuka sahihi. Ndio sababu unaona baadhi yao sasa hivi wanaanza kukimbia kimbia.